Ni eneo la Pasiansi, vilio na majonzi vimetawala. Eneo la Pasiansi, mtazamaji wa ZBC, mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji wa TBC Taifa, lakini pia wale wanaotazama kutoka nje ya Tanzania, ukiwa unatutazama kutoka Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na wale wanaotutazama kutoka mataifa mbalimbali kupitia mitandao yetu ya kijamii na wale wanaojiunga nasi kama televisheni wa shirika na mitandao ya kijamii. Tupo katika eneo la Pasiansi, lakini umati wa watu bado ni wengi sana. Watu wameanza kutoka na mwili wa Dr. John Pombe Magufuli kuanzia katika uwanja wa ndege wa Mwanza hapa, na msafara huu unaelekea katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania mkoa wa Mwanza SHIUMA, wao wanasema buriani Dr. John Pombe Magufuli, machinga namba moja. Machinga namba moja hatutakusahau. Wao wamemtafsiri Dr. John Pombe Magufuli kwamba ni machinga namba moja kwa sababu alikuwa akitoa mchango mkubwa sana kwa machinga. Ama kwa hakika wa machinga wana kidonda kikubwa sana katika mioyo yao. Bila shaka hilo lazima tuliseme. Wamachinga Tanzania nzima wana majeraha makubwa sana. Wafanyabiashara wadogo wadogo wana majeraha makubwa sana. Vijana wana majeraha makubwa sana, kina mama, lakini hali kadhalika waandishi wa habari na viongozi mbalimbali. Kila mmoja wetu tukitazamana, tunaona kila mmoja anaomboleza ndani ya moyo wake, hata kama anafanya kazi, lakini anafanya kazi kwa mazingira yale ya kutiwa moyo na Mwenyezi Mungu ili kutumiza kusudi na kauli ya Dr. John Pombe Magufuli kwamba lazima tuchape kazi.
Naam, machinga, mama ntilie ni watu ambao wameguswa kwa namna pekee na msiba huu wa Dr. John Pombe Magufuli. Kwa kusema kwa hakika imewaumiza sana wafanya biashara wadogo kuondokewa na mtu kama huyu katika kipindi kama hiki.
Na tunafika karibu na Zebra, tumeambiwa karibu na eneo ambalo Dr. John Pombe Magufuli alikuwa akiishi hapo akiwa waziri, na ni eneo ambalo pia watu wamejitokeza kwa wingi sana kuhakikisha kwamba basi wanaonyesha mapenzi yao ya dhati na Dr.
Naam,
John Pombe Magufuli. Reginald, vilio bado vimetawala. Na mtazamaji, tukiwa bado tunaendelea, tunakaribia katika moja ya nyumba ambazo alikuwa akiishi Dr. John Pombe Magufuli akiwa waziri. Tutafika pale katika mtaa wa
katika mtaa wa Suleiman Nasoro ambako aliishi kipindi akiwa waziri wa ujenzi, na hapa kwa mujibu wa ratiba atasimama kwa dakika moja kutoa fursa kwa majirani zake kuweza kutoa heshima za mwisho kwa marehemu.
Ni jeshi bado limetaja neno jeshi limetaja tukiwa tunakaribia katika nyumba hiyo.
Naam, ni mita chache tu kutoka hapa ambako tutaweza kuona majirani zake ambao aliishi nao vizuri sana, na anamuelezea yeye kama mtu ambaye alikuwa sio mtu wa kujikweza, ni mtu wa kawaida sana, aliishi maisha ya kawaida na aliwapenda sana majirani zake. Nilifika hapa siku chache zilizopita na waliweza kutoa shuhuda zao ni kwa namna gani waliishi na marehemu Dr. John Pombe Magufuli.
Jiji la Mwanza limezizima, jiji la Mwanza linaomboleza, jiji la Mwanza linaonyesha majonzi ya hali ya juu.
Tumefika katika eneo hili ambalo Dr. John Pombe Magufuli alikuwa akiishi hapo, na mbele ya geti kabisa wameweka kanga. Kuna kanga iko pale katika geti, Reginald Nesika, unaweza ukaona, tukawajulisha watazamaji wanaofuatilia, kanga iko pale
katika lango lile unaloona kanga imewekwa mlangoni, ndiko alikoishi Dr.
ndio
John Pombe Magufuli katika miaka 2007 wakati akiwa waziri wa ujenzi. Tulifika hapa siku chache zilizopita, tulizungumza na majirani na walitoa ushuhuda wao namna gani walivyoishi na marehemu Dr. John Pombe Magufuli.
Ndio. Vilio bado vimetawala katika jiji la Mwanza. Na mtazamaji, tukiwa bado tunaendelea, msafara umesimama kidogo, lakini nadhani ni katika utaratibu hakikisha kwamba kila jambo linafanyika na kwa umahiri wa hali ya juu sana. Msafara umeanza tena. Tumeshasimama hapo kwa dakika moja na msafara sasa unaelekea katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza.
Uongozi wa serikali ya mkoa uliona si vyema kupita bila kutoa fursa kwa majirani zake kuweza kutoa heshima zao za mwisho, kwa sababu sio wote watakaopata fursa ya kwenda katika uwanja wa CCM Kirumba. Kwa hiyo walitoa fursa hiyo kwa wananchi kutoa heshima zao za mwisho.
Ndio. Tunamwona kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Jumanne Muliro Jumanne, naye ameona kuna haja ya kupanda gari, anakimbia. Jumanne Muliro, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, anakimbia naye kuhakikisha kwamba anaonyesha mapenzi yake ya dhati, na ni moja kati ya makamanda ambao tangu akiwa Kinondoni pale Dar es Salaam walikuwa wakifanya kazi chini ya Dr. John Pombe Magufuli, na mpaka sasa Mwenyezi Mungu amemchukua Dr. John Pombe Magufuli, lakini Mungu tunaamini kwamba atamlaza mahali pema peponi. Amina. Hapa ni eneo la Pasiansi, vilio na majonzi vimetawala. Eneo la Pasiansi, mtazamaji wa ZBC, mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji wa TBC Taifa, lakini pia wale wanaotazama kutoka nje ya Tanzania, ukiwa unatutazama kutoka Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na wale wanaotutazama kutoka mataifa mbalimbali kupitia mitandao yetu ya kijamii na wale wanaojiunga nasi kama televisheni wa shirika na mitandao ya kijamii. Tupo katika eneo la Pasiansi, lakini umati wa watu bado ni wengi sana. Watu wameanza kutoka na mwili wa Dr. John Pombe Magufuli kuanzia katika uwanja wa ndege wa Mwanza hapa, na msafara huu unaelekea katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania mkoa wa Mwanza SHIUMA, wao wanasema buriani Dr. John Pombe Magufuli, machinga namba moja. Machinga namba moja hatutakusahau. Wao wamemtafsiri Dr. John Pombe Magufuli kwamba ni machinga namba moja kwa sababu alikuwa akitoa mchango mkubwa sana kwa machinga. Ama kwa hakika wamachinga wana kidonda kikubwa sana katika mioyo yao. Bila shaka hilo lazima tuliseme. Wamachinga Tanzania nzima wana majeraha makubwa sana. Wafanyabiashara wadogo wadogo wana majeraha makubwa sana. Vijana wana majeraha makubwa sana, kina mama, lakini hali kadhalika waandishi wa habari na viongozi mbalimbali. Kila mmoja wetu tukitazamana, tunaona kila mmoja anaomboleza ndani.